Amjambo ndugu msamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama pote pale ukiendelea kutufuatilia kama tuona. Tukiwa kwenye msafara ya mzee William Yakutumba alisimama hapa Mukera kwa muda tukijielekeza huko ku Point Zero Minembwe na Mikenge, sehemu ambako wazalendo wameshikilia kwa sasa pamoja na jeshi la serikali. Baada ya kufika hapa mzee amekutana na msiba ya mzalendo ambaye c'est un combattant kwa lugha ya Kifaransa tunaweza combattant, mtu ambaye anapambania nchi yake, alikuwa amefariki. Labda nikumbusha kwamba mzalendo huyu mzalendo ambaye aliwahi kupambana hapo nyuma, c'est ancien combattant ndio tunasema kwa lugha ya Kifaransa, aliwahi kupambana na baada ya kufika hapa tulikuta kabisa askari wakiwa kwenye msiba mkubwa sana kwa kumpoteza huyo jeshi ambaye aliyefariki hapo jana. Sisi Tanganyika TV tuliona tupate fursa ya kuongea na kiongozi wake msimamizi ambaye anamsimamia, kwa sababu kuwa viongozi ndio wanasimamia jeshi. Tukaongea naye, alikuwa na huzuni mkubwa sana, alizungumza mengi sana, na tukaona hapo hapo tuchukue muda wa kujua hali iko namna gani ndani ya kijiji cha Mukera na vile vile kujua vile vile kunakuwa maneno ambayo inasemeka wale watu ambao walitoka huko Makalemi, Moba wanakuja hapa kuchukua viungo vya vijana vikiwemo wanawake, wanaume, na tukaenda kumuuliza, je, kwake hali iko namna gani? Hali iko namna gani hapa kwake? Je, hivi vitu viko hapa? Kwa sababu tukiangalia mpaka sasa Baraka wameshachoma watu kama waine watano hivi, misisi kama watatu hivi, na inasemekana ni kweli, na tutapiga naye story mbili tatu ili kujua usalama uko namna gani. Je, hao watu ambao wanatoka huko nje huko ni Wakongomani ndio, ila wanatoka nje ya hapa ndani ya tarafa la Fizi. Je, hiyo vitu viko hapa kwake? Ataenda kujieleza mengi zaidi kupitia channel yako pendwa Tanganyika TV.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo mtangazaji, nashukuru sana kupata hii mic ya siku ya leo hapa. Kwa jina naitwa Komanda Mwenebatu Kokolo Vumbi Kuruka Utile hapa Sinyaka. Niko chef plateau, deuxième plateau, deuxième compagnie, deuxième bataillon. Soda wangu anaitwa kwa jina la Zumwita Jacques, alifariki na aliugua magonjwa ya malaria. Yani ilikuwa please please ilipita, tukapatwa ile hofu ya kupeleka zamani kwa hospitali, tukapitia pitia sababu ya kudharau, lakini kufika kwa hospitali hii hapa tulipeleka hapa Mukera hapa juu, bakamshusha hospitali ya pale chini, kisha pale bakamtunza, havikuwezekana ile yani malaria tu kwa kifupi, na ndio yenye ilitoesha maremo akakufa pale jana.
Ndio.
Alikufa na 17h35 minute akatoweka kabisa. Ni
Yaani alikuwa tu yuko hapa hapa msantre njo alikufia namna gani?
akukufa akuwa msantre, ni soda wangu wa zamani, ni jina yake nisema Zumwita Jacques, ni kabila ya ugenini. Ni soda wangu wa zamani tepo zamani kule kubilima, ni asie kombata.
Ni ancien combattant. Labda kwa historia fupi nini ungependa kuongea kuhusiana na mashambulizi ambayo aliyoyafanya huko kwenye shamba la mapambano?
Ule ni yani alikuwa yani mpambanaji halisi na halali kabisa, na alikuwa anajitoa kupambania nchi. Alikuwa anajitoa kabisa, ni miaka 4 niko namsabilia, ni mzalendo kabisa halisi na halali kwa kupigania nchi.
Na mwisho mwisho hapa alipambana, alikuwa akipambania kwenye milima ya wapi?
Mwisho mwisho alipambania Point Zero, kisha kutoka Point Zero akashuka akakuwa hapa kwa kungojea makuta makuta makuta. Sababisho ilikuwa makuta makuta, ndio maana Luyingi ilikuwa mwingine akafika mpaka tesa maisha, yani tulingoya hapa kungoya makuta, anatokea Point Zero. Ni soda wa division batayo.
Na okay, na mzee William Amuri Yakutumba yuko hapa, labda neno gani ungependa kumwambia?
Ningependa kujulisha mzee tu ama kumwambia kiongozi wetu azidi kutupashia morale na Mungu amsaidie kwanza kikazi yenye alifanya na mafanikio yiko napata, lakini raia nayo hii azidi kututelea raia, sababu raia nayo iko na morale, iko na male morale kwa sie basoda raia hasa raia hapa Mukera tuliona iko fort sababu ya hapa wa Gwepare.
Ndio. Ndio.
Banapendelea zaidi Gwepare kuliko sisi.
Ndio. Na tunajua wewe ni kamanda na jemedari pia ambaye unapambana ili kufukuza adui. Labda neno gani ungependa kuambia wale wazalendo ambao wanapatikana ndani ya shamba la mapambano ili kuwapatia nguvu waendelee kupambana na adui?
Wale wapo Minembwe,
Mikenge na sehemu zingine ambazo wanapatikana wazalendo ambao wanapambana ili kufukuza adui.
Mikenge, Wale mimi ni mmoja wapo wa wale walikuwa napigana kule, yani courage yangu hapo ni ya pia nawapashia nabo kule courage, lakini niko hapo kufukuza tu adui ya Minembwe tu, yani ndio signature yangu ile.
Ndio. Ndio.
Adui yote ule atoke mweneo hii ya zone ya Fizi basi.
Labda tukielekea kwenye mazishi, marehemu mtamzika namna gani?
Bo maremo nitamuzika na tazikiwa mukisoda. Na hivi ndio maana unaona tuko mshambra shambra hapa, tuko na mafunzo hapa gisi tunakuwaka tuna ni norme zetu.
Ndio. Ndio.
Tunafanyaka gundi mbili, imoya ya kubeba ile koro na ingine ya kupresenter basi mbili kundi mbili, na ndio hizi niko na prepare hapa selu uongozi gisi niambia wa brigade au za batayo nifanye ile gundi mbili kisha tujue gisi tutazika ule marehemu.
Okay. Ndio.
Na kia nitaomba kwa mzee juu ya kuzika ule mtoto amuzike na honneur yetu sie tunaliaka tu. Nikifia kuvita naziwaka hata kuozea hata mbugani hivi mpori, nitakuliwa na hivi bombo bombo, lakini anafia huku mwingine mzee atusaidie tu serikali tumuzike mtoto wangu.
Mpori.
Hilo ni mtoto wangu, chief escort wangu wa kumwili.
Na familia ya marehemu iko nafasi gani?
Burundi ni Mrudezi.
Labda neno gani ungependa kuambia wazalendo wote ambao wanakufuatilia kwa muda kama na wewe kupitia channel ya Tanganyika TV?
Wazalendo wote wenye wanasikia leo nitawaambia tu bachikaze, wakaze moyo na wasitisike gisi ule anapotea.
Ndiyo.
Basi yani bakwe na amani na heshima na adabu kwanza kwa viongozi, na wajikaze tu, wajipe moyo, basiregee moyo juu huyo anafariki hapa, hapana, bajikaze tu sababu tuendelee mbele.
Ndiyo. Ndiyo. Na tukielekea kwenye masuala ya amani aidha usalama, huko namna gani hapa ndani ya kijiji cha Mukera?
Sawa. Habari ya usalama hapa jijini ya Mukera, ngambo ya wazalendo naona saa iko kidogo, ngambo yangu iko kidogo sababu nisha kuwa na 3 semaines hapa Mukera.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilipata amani kidogo tu juu ya hapa hii de jour juu ya hapa wanani wa
Banani hao?
Wagepare hii masiku mbili wameenda kwenye operation zao kule, lakini wakati tulitoka Kimete kufika hapa ilikuwa vurugo vurugo, masasi kupiga bingine tapashe mbaraia.
Wagapara. Ndiyo.
Yani banamuke bote biko hapa Mukera ni babo.
Kweli.
Kama ni dada yangu niende nimsalimia anaolewa na ule Gwepare, yani vile ni natongoza ni abala yangu ile. Yani ili ileta sikitiko hapa Mukera sana. Ndio nitasema hapa ilikuwa nakosesha usalama kabisa kwa hii de jour naona sasa vile tuko sawa.
Na ngambo usalama. Je, na kuna kwa milio ya risasi huwa inasikika mara nyingi?
Ingali inapunguka.
Ingawa inapunguka.
Lakini ile wakati ilikuwa nalia saa kwa saa na watu kuuawa.
Labda tukielekea kwenye masuala ya kuna kwa wageni ambao wanatoka kwa Moba, Kalemi, wanakuja huku na wanapeleka viungo vya wanaume pamoja na wanawake. Vipi hapa Mukera, je, vipo? Kwa sababu tukiangalia Baraka wameshachoma watu wanne. Hapa Mukera, je, viko?
Ile nisha ielewa kule Baraka na kule kote, lakini hapa Mukera si aisikii.
Labda neno gani ungependa kuambia wale raia ambao wanaogopa, wanakuwa na shauku kusema eti wakimbie kwenye mapori kwa sababu ya hao watu, labda ungewapatia moyo gani ili waendelee kukaa ndani ya vijiji vyao?
Mimi raia nitawapa moyo na nitawapa wavumilie, watasema hivi wa raia wavumilie. Sababu nilisikia kuisha toka dawa ya mapengle. Wanauza pengle ya 15 mille, 10 mille, bile vingine, yani dawa kama kitu magonjwa ishapata suluhisho ile yataangamiza tena raia ile. Yataangamiza tena raia, yani raia nitaiomba mwe raia hapa Mukera ijipe moyo na bajishimie kwanza binafsi. Mtu yeye peke ndo anakuwa kinga ya mwili yake yeye peke kujiepusha na magonjwa.
Ndiyo. Labda kwa kumalizia malizia, neno gani ya mwisho ungependa kusema?
Nitasalimia tu raia pamoja na kiongozi, siku za mingi hatuonani.
Ndiyo.
Ndipo nilibakia kule mikuu mirefu ya milimani, aliniacha kule Kitumba na mpaka hivi siamuona, namsalimia tu njangu ya mwisho.
Ndiyo.
Lakini niko na huzuni ya soda chief escort wangu wa kumwili ndio alikufa, ni étranger.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Ndio sisi niko mwayo.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza Na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV.